Naam, bila shaka msako huo utaweza kuzaa matunda na haki kupatikana kwa mwanamke huyo. Na sasa tuelekee mahakamani huko Shanzu. Ni kwamba mahakama ya Shanzu imeshutumiwa kwa kuchelewesha kesi ama hukumu ya kesi inayomkabili mwenyekiti wa kundi la Mombasa Republican Council Ziro Mwaboza Mwasambu. Hii ni baada ya hukumu hiyo iliyoratibiwa kufanyika hii leo kurushwa hadi tarehe 10 mwezi huu, hii ikiwa ni ya tatu. Kwa upande wake Mwaboza amedai kuangaishwa na hatua ya mahakama hiyo. Mwanahabari wetu Ridwan Juma aliweza kuhudhuria kesi hiyo na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Wazee hawa kutoka maeneo ya Chonyi na Rabai, kaunti ya Kilifi, walifika katika mahakama hii ya Shanzu, kaunti ya Mombasa, asubuhi na mapema ili kupokea hukumu iliyorushwa kutoka tarehe 3 hadi tarehe 8. Ikiwa ni mara ya nne hii leo, hukumu hiyo imeweza kurukishwa tena kutokana na mahakama kutokuwa tayari.
Hearing ya kwanza katika kesi hii ilianza tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021. Nikapewa date nyingine ya hearing tena ambayo ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 1 mwaka 2022. Judgment nikapewa siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2022. Judgment ya kwanza hiyo. Ya pili nikapewa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka wa 2022. Leo hii ambayo nimepewa judgment ya mara ya 4 mtawalia, ni kwamba nimepewa tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2022, kiasi cha siku mbili tu peke yake. Hata tikiti ya kutafuta tikiti hapa kunakuwa kugumu, ndo kulalamika kwangu.
Ziro anadai kusafiri umbali mrefu na hadi kufika katika mahakama hii, hivyo basi anaomba idara ya mahakama kupitia Jaji Florence Macharia kumfanyia haki yake kwa kumhukumu.
Kesi hii imeendelea kwa muda mrefu kufikia hivi sasa, kwa sababu nimepewa judgment nyingi ambazo hazijaweza kufaulu kufanyiwa kesi hii uamuzi. Naiomba tu mahakama kwamba wakati inapokuja kotini ijipange na makaratasi yao, ijipange kiofisi, ili siku ikifika ya judgment hiyo kesi iwe inafanyiwa uamuzi, na ili na mimi niweze kupumzika, kwa sababu ya tikiti ambazo zinanigharimu kila nikija. Imefika sasa safari ya 4 ambayo kila nikija siku ya judgment ninapewa siku kidogo ambazo hata kutafuta tikiti kunakuwa kugumu. Napewa siku 2 ama 3. Hivyo basi kulingana na uchumi vile uko, mimi nashindwa ni mtego ama ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya koti. Kwa hivyo mimi tu naiomba mahakama kwamba wakati unapofika kujipanga, ijipange, makaratasi yao waweke sawa, ili siku ile ya tarehe 10 judgment iweze kufanyika kikamilifu.
Aidha, Ziro Mwaboza ambaye amehudumu kama mwenyekiti wa kundi la Mombasa Republican Council anashutumiwa kwa kuandaa mikutano ya hamasa bila kibali. Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwan.